Sana ulicho nacho. Nimekuja kivingine leo, ninataka kusema na wewe mwanadamu. Ujio unakuhusu wewe, wala sio mtu mwingine, bali ni wako. Usiondoke, baki hapo hapo ili unisikilize ninachotaka kusema na wewe.
Wewe ukisusa wenzako wanakula, ukikinahiwa wenzako wananjaa. Haramu kwako kwetu sisi ni halali. Wewe ukisusa wenzako wanakula, ukikinahiwa wenzako wananjaa. Haramu kwako kwetu sisi ni halali.
Wewe ukisusia wokovu,
Hiyo sisi haitusumbui, maana kila mtu atalipwa sawa na kazi yake.
Wajinga wawili siku moja waligombana, mmoja kamwambia mwenzake, leo nimesusa, sitakula wala kunywa, nikukomoe. Mwingine akajibu, ukisusa mimi nakula, halafu siendi kujisaidia, nikukomoe.
Kama susa mimi nakula nakukomoa, niende kujisaidia.
Wewe mwenye akili timamu, nataka nikuulize, hivi walikomoana au walijitesa?
Wewe ukisusia wokovu utajikomoa mwenyewe. Bwana Yesu ana watu wengi. Wewe ukisusa wenzako wanakula, ukikinahiwa wenzako wananjaa.
Kikinahiwa haramu kwako
Haramu kwako kwetu sisi ni halali.
Ukisusa wewe,
Ukisusa wenzako wanakula, ukikinahiwa wenzako wananjaa.
kikinahiwa haramu kwako
Kwako kwetu sisi ni halali.
Wewe
Ukisusia wokovu, hiyo sisi haitusumbui, maana kila mtu atalipwa sawa na kazi yake.
Nimekushangaa sana kwa kususia wokovu, tena kwa sababu zisizo na mashiko na visingizio vingi visivyo na maana. Unadhani kwamba Mungu anadanganyika? Mbona na wewe mpendwa ueleweki kwamba wewe ni moto au wewe ni baridi?